Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kufuatia vifo vya watu 11 na wengine 15 kujeruhiwa kwenye ajali iliyotokea jioni ya leo. Ajali hiyo imehusisha magari matano ikiwemo basi dogo la abiria, imetokea katika eneo la mlima Igawilo mkoani Mbeya. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Ni ajali iliyoacha simanzi na vilio kwa wakazi wa jiji la Mbeya. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo yaliyofanywa maombi ya dini kutoka wachungaji na maombi ya kimila kutoka kwa machifu. Shuhuda wa ajali hiyo anaeleza jinsi ilivyotokea.
Mbele yetu yalikuwepo jumla magari matano ambayo yalikuwa ikiongozwa na Costa, halafu lilikuwa linafuata gari la mafuta, linafuata na hili lori ambalo limepiga gari nyenzake. Halafu nyuma ya hili lori ambalo limepiga gari nyenzake kulikuwa na gari mbili za mafuta, ndio Costa yetu ilikuwa inafuata. Sasa ghafla hii lori ambayo imegonga nyenzake ikali overtake lile gari la mafuta lililokuwa mbele, ikaanza kukimbia kwa kasi.
Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya imefika eneo la tukio ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila.
Lakini kama mlivyoona, haisi imepitiwa juu ya lori na baadhi ya lori imeungua, lakini dereva wa lori moja ambalo limesababisha ajali na yeye kabanwa kafariki. Kwa ni ajali kubwa. Ni ajali kubwa. Tangu nifike Mbeya hii nadhani ajali yangu sasa ya kwanza hii. Lakini tuendelee kushirikiana na wananchi hawa wa Mbeya, angalau kuendelea kuwa mabalozi sahihi kwa madereva wetu, kuwa na miendo ambayo si miendo ya kasi, kwa sababu milima ya Mbeya ni milima ambayo ina down ndefu sana. Kwa wakati fulani inaweza ikatokea hata feri ya breki kama ilivyotokea kwenye gari hilo kubwa.
Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amefika eneo la tukio na hapa anaeleza chanzo cha ajali na kwamba majeruhi wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda.
Chanzo cha ajali hii ni kufeli breki kwa lori moja kubwa unaloliona nyuma hapo. Hilo lori lenye tenka ambalo lilikuwa na viazi. Likiwa na viazi linatokea Tukuyu linakwenda mjini Mbeya, limefeli breki. Baada ya kufeli breki ndio likaenda, likajaribu kushika breki ikashindikana, likaenda likaipakia hiyo haisi kwa juu. Likawa limeikandamiza haisi. Lakini tunahisi takriban watu watano wanaweza kuwa wamepoteza maisha. Lakini taarifa kamili ya wangapi wamekufa ni mpaka tukaconfirm kule hospitali. Kwa sababu baadhi ya majeruhi tumewachukua, tumewapeleka hospitali. Na anaye declare nani kafa ni daktari tu.
Ajali hii inatokea ikiwa ni takriban mwezi mmoja baada ya kutokea kwa ajali nyingine iliyosababisha vifo vya watu watano katika eneo hili hili la Mlima Igawilo. Hata hivyo, hizi ni salamu kwa mkuu wa mkoa mpya Albert Chalamila ambazo pengine anahitaji kuchukua hatua za haraka.